Ladies and gentlemen, ni wasana wakati mzuri kabisa ambayo Unitalent inakujia kwenye luninga yako. Kwa sasa kutana na makala za vijana waliofanikiwa kuingia fainali, maisha yao, wapendwa wao na safari yao ya sanaa kiujumla. Stay tuned, more are coming.
Amenifanyia amani.
Mwokozi wangu
Ame.
Kutana na Mercy Eunice kutoka CBE.
amenifanyia
Fahamu kuhusu yeye na kipaji chake kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Messi Martin Matias, ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera, manispaa ya Bukoba mjini.
furaha
Ni mwanafunzi wa chuo cha CBE, nachukua Bachelor of Information Technology pale CBE.
ulimwengu. Wewe waniganga moyo nipatapo uchungu, wanifanyia amani.
Mimi muziki nimeanza nikiwa mdogo, nilikuwa darasa la pili. Mamangu alikuwa ananifundisha muziki, alikuwa anapiga kinanda. Kwa hiyo nikaanza kujifunza kidogo kidogo, lakini pia nimefika darasa la 4 nikaja kugundua kwamba nina kipaji cha kuimba. Kwa hiyo nikaanza kuimba kwa watoto kule kanisani mpaka nikakua, tukahamia kwa wakubwa nikawa naimba. Mpaka nimefika sekondari shuleni nilikuwa naimba, advance nilikuwa naimba. Nimefika chuo CBE mwezi wa 11 nilikutana na mtu akaniambia kuna mashindano ya Unitalent. Nikauliza Unitalent ni kitu gani, wakasema wanasaka vipaji. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia hiki ni nini kinachoendelea, nikapata nafasi, nikaenda makumbusho, then safari yangu ya Unitalent ikaanzia hapo.
Oh, nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Kilichonipa nguvu ya kuendelea na Unitalent ni marafiki zangu na walezi wangu ambao wako hapa Dar es Salaam, kwa sababu wakati niingia kwenye shindano wazazi wangu walikuwa hawafahamu, nilikuja kuwashirikisha baadaye.
Nionapo
Kwa hiyo kuna rafiki zangu ambao niliwaambia wakasema, unaweza ukafanya hicho kitu huko vizuri. Nikawa nafanya, na naweza kusema kwamba sina support kubwa kwa sababu huko Dar mimi ni mgeni. Sina fans wengi huku, ila mikoani huko fans nao wengi mno. Kwa hiyo nimefika Dar, nimeanza Unitalent pale, masapota ni wachache, niko mwaka wa kwanza CBE. Kusema kwamba utaambia watu njoo, njoo mniangalie, njoo Unitalent muangalie ninachokifanya, ni wachache sana unaweza ukawaambia, na ambao watakupa support ni watu wachache sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba support kubwa ninayoipata ni kwa wazazi na ndugu zangu na marafiki zangu ambao niko nao, wanajua kile ambacho nimebeba moyoni au nimebeba rohoni.
Jinako took the words out of my mouth. I'll give you a 90. So I know every time you gotta set the bar higher. Ukitoka hapa sasa hivi ukija unakuja na kitu kingine unaua kabisa. You understand?
Mtu ambaye amenifanya nitamani kuwa kama yeye ni Paul Clement in short. Nimeanza kumsikiliza Paul nikiwa form 2. Ametoa nyimbo ya Vita Havifai Tena. Lakini pia pale kanisani kuna madam mmoja alikuwa anatufundisha vijana. Alinifuata akaniuliza, akasema mimi simuona kama una sauti kama ya mtu fulani. Nilikuwa simfahamu Paul. Akaniambia una sauti kama ya Paul Clement. Nikamwambia Paul Clement mbona hata simfahamu. Akanisikilizisha hiyo nyimbo ya Vita Havifai Tena. Niliposikia moyoni mwangu nilipenda sana alivyokuwa anaimba. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza ratiba. Nilikuwa nikitoka shule, tulikuwa tunatoka saa 11, nikitoka shule nafika nyumbani, nasikiliza ile nyimbo ya Paul, naifanyia mazoezi, naifanyia mazoezi, ndio naenda kufanya mambo mengine. Kwa hiyo nikaja kujikuta kwamba napenda kile anachokifanya. Nikawa najikuta natamani kuwa kama yeye anavyofanya. Kwa hiyo naweza kusema mtu ambaye amekuwa akiniinspire sana kwenye muziki ni Paul Clement in short.
Kwa majina naitwa Steven Vedastus, ni mkazi wa Mwanza. Mimi nasomea FM kwa kozi ya Computer Science. Pia ni rafiki yake na Messi.
amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa Huzuni yangu
Nakumbuka mimi na Mercy tumekutana Advance Umbwe Secondary School, na kuna siku shuleni ilikuwa kulitokea na tamasha. Hilo tamasha aliperform wimbo wa Paul Clement. Hapo ndipo nilipogundua kwamba Mercy ana kipaji, anaweza akafanya kitu na anaweza akawa mtu fulani. Na kuanzia hapo ndo nikaanza kuwa rafiki yake. Sababu pia nilikuwa napenda kuimba. Nilihitaji tuunde group pale shuleni ambalo tutakuwa tunashirikiana kuimba katika event mbalimbali, either graduation au zikitokea events. Kwa safari ya mimi na Mercy kujuana nahisi ilianzia Umbwe mpaka leo hii.
Mercy, let me tell you one thing. Mimi nilikuwa najua labda utakuja leo ama utakuja kesho. Trust me, I was waiting for you. Nilikuwa nakusubiria nije nione unakuja kufanya nini. Lakini sasa you are a good singer. Yaani wewe ni mwimbaji mkali. Hiyo haifutiki.
Tukio ambalo sitakaa nisahau toka nianze kuimba, toka nifanye muziki. Nakumbuka siku moja wakati niko Bukoba, tulikuwa tunaelekea ibadani. Sasa wakati tunaenda ibadani, kawaida huwa nina shida moja, kukaukiwa haraka. Kwa hiyo nimefika ibadani, kabla ibada haijaanza nikasikia kukaukiwa. Nikakimbia nyumba jirani kwenda kuchukua maji ya kunywa. Nimefika kwenda kuchukua maji ya kunywa kwenye ile dumu, najua kuna maji ya kunywa, kumbe ilikuwa ni sabuni ya maji. Kwa hiyo nikafika nikaweka na kunywa hivi. Nakuta ni sabuni. Nikaanza kutafuta maji, nikahangaika na maji nikapata, baadaye nikanywa, lakini hiyo tukio mpaka leo sisahau kunywa sabuni. Yeah.
Ulijisikiaje baada ya judges kuponda sana aina ya uimbaji uliotumia kwenye moja ya performance zako?
Naweza nikasema siku zote huwa napenda kujifunza. Lakini pia unafanya kitu unachokiamini. Kwa hiyo wakati nasimama niliamini kwamba kile nitakachokifanya nitakuwa sahihi. Lakini inategemea na mtu mwenyewe anavyopokea. Kuna mwingine mfano baada ya ile video kupostiwa Instagram, kuna mwingine anasema ulifanya vizuri, kuna mwingine anasema sikusikia maneno. Kwa hiyo kila mtu kuna namna anavyopokea. Mwingine anasema ulifanya kawaida, vitu kama hivyo.
kanifanyia amani.
Kwa hiyo naweza nikasema mimi kawaida yangu napenda sana kujifunza. Baada ya kugundua kwamba hiki kitu hakihitajiki, hawakihitaji hawa watu, wanahitaji kitu cha aina fulani, nikajitahidi sana kufanya kile ambacho wanataka wao. Ndio maana nikafikia level ya finali.
Huyu jamaa ndio alikuwa anaimba hivyo hivyo.
Hapana.
Hii ni version yake.
He made it his own.
Ile
No, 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 no. Ana tatizo moja. No, kwa kweli, yani hapo inabidi tuchangie kwa pamoja hapa. Because ulikuwa uko unaelekea, ndio mimi nilikuwa nataka kuelekea huko huko.
No, I was,
Yani Mercy, yes, you're talented, lakini una exaggerate. Yani you exaggerate too much. Exaggeration, too extra. That spoils the whole thing. Yani ile exaggeration.
but I couldn't hear, sikusikia hata neno moja.
You destroy things.
Eh? Maneno nayasikia, yani kama vile mtu mnazama kwenye bahari maji, sasa ndio unashindwa. Sikiliza bwana, nataka tuelewane mimi na wewe. Kama unataka tuelewane for good, tuelewane. Mtoto mdogo wewe, nakwambia kabisa. You know how to sing. Unajua kuimba and you know how to land. You have different voices. Nini unatuletea bwana mambo haya? Hebu uje uimbe vitu vimenyooka nikusikie tena. Na hii ndio mara ya mwisho kwa usalama wako nakwambia.
Kwa ndugu yangu Mercy, huwa napenda kumshauri vitu ambavyo kidogo naamini vinaweza vikamsaidia akapiga hatua kutoka sehemu aliyopo kwenda sehemu nyingine, na especially katika choice ya nyimbo. Nakumbuka kwenye Unitalent alikuwa ni mtu mvivu sana wa kuchagua nyimbo. Nilikuwa ni mmoja wapo ambao namuinspire kwamba chagua nyimbo fulani fulani na fulani fulani, ukifanya nyimbo fulani hazitapendeza actually. Na pia kitu kingine, kumuinspire kwamba anaweza, kwa sababu nilishawahi kumwambia pia kwamba yani mimi nakuamini kuzidi unavyojiamini wewe mwenyewe, kwamba unaweza ukafanya kitu fulani kikubwa ambacho ukasurprise watu kwamba yes, kwamba nita kitu fulani. Na pia nikamshauri kitu kimoja kwamba unaposimama kwenye stage, hebu jaribu kutafakari kama ndo hatua yako ya mwisho unasimama, na Utakapofanya vizuri unaenda kuimpress na kufanya mabadiliko sehemu fulani. Kwa hiyo simama kama vile ndo mara yako ya mwisho unasimama ile sehemu. So perform katika uwezo wako wote. So hicho ndio kitu kikubwa ambacho nilikuwa napenda kumshauri na kuminspire. Asikate tamaa kabisa, anaweza.
El Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, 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 El Shaddai.
Fainali nimejipanga vizuri, nyimbo zimeshaziandaa. Kikubwa ambacho naendelea kufanya ni mazoezi. Naamini nitafanya vizuri. Na naweza nikasema milioni 10 ni yangu kwa sababu nakikubali nilicho nacho.
Lakini nashangaa sana waimbaji kama wewe, kwa nini wasipate dili? Sasa waimbaji wabovu sasa hivi nyimbo zao zinapigwa pigwa kwenye radio, TV. I wish you all the best, my friend. I need to see you in the finals.
Naweza nikasema ni talent, faida zake tukiachana na jamii na wanafunzi, kwanza kwangu imeleta impact kubwa sana. Kwanza imenifanya kukiamini nilichokuwa nacho. Lakini pia imenipa support kubwa. Angalau sasa hivi nimeanza kufahamika, kuna mahali ambako nimeanza kuitwa ambako hata nilikuwa sitegemei kuitwa, na ukizingatia mimi huku sina muda mrefu. Lakini pia naweza nikasema Unitalent waendelee na hichi kitu kwa sababu inaibua vipaji vya wanafunzi wengi, wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, kitu kizuri kabisa ambacho kinatufanya sisi wengine ambao tuko underground tunaonekana kwamba tuna vitu ambavyo tunaenda kufanya.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.
For your glory, I will do anything just to see you, to behold you as my King.
Binti mwenye vipaji vyake, they call her multi-talented Miriam Samuel kutoka DSJ.
Jina langu naitwa Miriam Samuel, lakini wengi wananifahamu kama Mililome. Ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam School of Journalism, nikiwa niko diploma ya kwanza ya uandishi wa habari. Mimi ni mara yangu ya kwanza kushiriki mashindano ya vipaji. Though kuna marafiki zangu walikuwa wananiambia mashindano inakuwa ni kuna mambo ya upendeleo sana, vitu ambavyo yani usiviamini sana. Nikasema no, mimi ngoja niende kwa sababu naweza nikatumia kama opportunity kwangu kutokana na theme yao ambayo nasema kipaji chako ni kiwanda chako. So nikasema okay, kwamba kipaji changu kinaweza kikanifanya mimi kufikia katika ndoto zangu na kufikia katika malengo yangu.
Lord, I be where you are. I wanna be where you are. Lord, I be where you are.
I say, she has the perfect voice.
I wanna be where you are. Yeah, the Lord, you
Nimeingia kwenye mashindano ya Unitalent, nimeona mashindano ambayo ni tofauti sana na mashindano mengine ambayo sijawahi kuingia, lakini naona marafiki zangu wakiingia, the way wanavyosononeka, wanavyo hivyo, mambo mengi sana waga wanayapitia. Lakini nikaona ni kitu ambacho cha tofauti sana. Ni mashindano ambayo ni ya kweli na imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa sisi ambao tumeingia kwenye hayo mashindano, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu unaweza kuwa unafanya kipaji chako afu anaweza kusema kwamba wewe hauko serious na kile kitu, lakini baada ya kuamua kupiga step na kufikia katika sehemu fulani, wanaona okay kwamba huyu mtu kumbe yuko serious na hichi kitu na anataka kufika mbali, anataka kufikia malengo yake sana. Mimi hata wanafunzi wenzangu wa chuo wananifahamu vizuri, yani ni mtu ambaye kama ningekosa kazi ya kufanya naona niko bored, yani it's better niimbe. Naweza tu nikawa naimba, naweza mtu tu akajisikia Miriam Soli, naomba uniimbie, nikakaa chini namwambia chagua nyimbo, namwimbia, kwa sababu ni kitu ambacho napenda na nategemea kufika mbali sana, yani nategemea kufika sehemu ambayo sijui nisemaje.
Ni mkali. Miriam ni mkali. Isipokuwa TID mimi nilikuwa na sijui mimi nilivyosikia, lakini nilikuwa na yeye namuona yuko sawa. Sijaona kama ame match sana na the beats ambayo alikuwa anaitumia. Yaani wewe ulikuwa uko sawa kabisa. Kuna sehemu chache tu nimesikia umetoka, lakini ulikuwa uko sawa. Isipokuwa tu Hujaivaa I think beat yako vizuri, lakini you are the best.
Thank you.
Mimi kwa kweli nimefurahi sana kuingia fainali. Kwa sababu naona okay, juhudi zangu zinazidi kusonga mbele na ninazidi kupiga step nyingine. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu tunasema kwamba sio kwa uwezo wetu wala kwa nguvu zetu, bali tu ni kwa neema tu ya Mungu. And katika mashindano haya hapa kwenye step hii hapa ya finali, mtu ambaye naweza nikasema ananiumiza akili au ananiumiza kichwa kwamba okay, nifanye nini, na tukua ananipa ni changamoto ya kuendelea kupambana zaidi, ni kijana mmoja anaitwa Mercy. Huwa nikimsikia nasema wow, huyu mtu ni anaimba sana for real, yani hata ukimsikiliza tu kawaida ni anaimba. So ni mtu ambaye ananipa changamoto kubwa sana ya kuendelea kupambana, ya kuendelea kufanya mazoezi zaidi ili uweze kufikia mbali, yani katika step ambayo naweza nikaja nikafanya zaidi ya kwake.
Mimi naitwa Sadiki Jafari, ni Dean of Student katika chuo cha uandishi wa habari DSJ. Nimemfahamu Miriam Samuel tangia mwaka 2019 alivyojiunga na chuo hiki akiwa katika ngazi ya certificate, na amemaliza chuo chake mwaka 2020 katika level hiyo na kujiunga moja kwa moja na level ya diploma katika chuo hiki. Ninamfahamu Miriam kama mwanafunzi mcheshi, mwenye bidii na mwenye ushirikiano na wenzake. Mara zote amekuwa maarufu kwa wanafunzi wenzie pamoja na wakufunzi wanaomfundisha pia. Hajawahi kutuangusha katika masuala mengi, amekuwa maarufu hata kabla hatujajua ana kipaji hiki ambacho mnatuambia leo.
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikwishi, so kama binadamu abadiliki, ananipenda leo
Mimi ni baba yake Miriam, naitwa Samuel Isaac Moshi na ni mzaliwa wa Moshi kijijini, sehemu ambayo inaitwa Mamba Kimangaro. Na Miriam ni mtoto wangu wa tatu, ndio kitinda mimba. Wa kwanza anaitwa Happiness, wa pili anaitwa Emmanuel, wa tatu ndio Miriam. Miriam hii kipaji alichokuwa nacho katika uimbaji hiki ameanzia tokea akiwa shuleni, shule ya msingi. Na sana sana amebezi sana kwenye upande wa dini kwa kutokana na mama yake, na mie pia ni mpendaji mambo ya muziki. Sasa hata shuleni alipokuwa mpaka hadi kwenye form 4, yuko mwalimu wake anaitwa Abel, aliweza kuniita akaniambia kwamba huyu mtoto kwenye upande wa masomo yupo, lakini sio sana kama upande wa dini. Kwa hiyo sasa hapa iweje? Nikamwambia sasa kama ni mtu anapenda kipaji cha Mungu, tumwachie Mungu ndiye atakayefanya kazi. Lakini kwa kusema kwamba tumnyime ndoto zake, mimi nitashindwa. Kwa hiyo mfundishe pale panapopasa, basi na Mungu naye atamuinua kutokana na jinsi yeye mwenyewe anavyohitaji.
kuliko jana. Your love is kind, your love is patient.
Mimi katika safari yangu ya mziki, mziki ambao nimeuchagua siku zote ni gospel pamoja na inspiration. Kwa nini nimechagua gospel? Nimechagua gospel kwa sababu kwanza wazazi wangu walivyonilelea, nimelelewa katika mazingira ya kumjua Mungu sana, na baadaye nikaja kufahamu kwamba kipaji ni zawadi ambayo Mungu amenipatia and natakiwa nimsifu Mungu, nimtukuze Mungu kupitia kipaji changu. So kwangu mimi kuingia kwenye masuala ya Bongo Flava ni haiwezekani, sijawahi kufikiria na haitakuja kutokea. Mimi hapa kusema sasa hivi eti nimeingia kwenye muziki wa Bongo Flava, hicho kitu hapana. Nitaimba gospel siku zote, na msanii ambaye ananipa push kubwa sana ya kuendelea kufanya huu muziki wa gospel ni Tasha Cobbs kutoka nchini Marekani. Ni dada ambaye anaimba sana, na akiwa anaimba unaona kabisa okay, huyu mtu kweli anamwimbia Mungu. So ni mtu ambaye pia ananipa motivate, yani ananimotivate sana niweze kufika mbali katika mambo yangu ya muziki wa gospel.
Miriam,
Yes, sir.
you have amazing voice.
Thank you.
Trust me. And the way you portrayed with it, your vibrato, staccato.
Miri ninavyomwangalia ni mtoto tofauti sana, kwa sababu ni mtoto anayependa watu, alafu ni mtoto anayependa kuwashauri. Hata kutakuta kundi la vijana wamekaa hapo, anaona wanagombana, anaingia kati, anaenda kuambia msigombane, anaanza kuwashauri, kumwambia Miriam atakuumiza, akasema hapana, hawezi kunipiga kwa sababu najiamini, nataka niwapatanishe. Kwa hiyo Miriam ni mtoto tofauti, hapendi ugomvi, anapenda upendo, anataka kila mtu awe na amani. Ukimwambia usiingie kwa usiongeongee na watu hawa, anakwambia mimi naongea nao kwa sababu najiamini. Yaani ni mtu ambaye anajiamini sana. Mpaka saa nyingine naogopa, nasema mbona mtoto anajiamini hivi? Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Point ambayo siwezi kuisahau katika safari yangu ya Unitalent na pia ambayo naweza nikasema imenipa umaarufu somehow ni TID kulia. Nimekuwa nikikutana na watu, yani instead ya kuniita sasa mimi wananiambia, da mwanangu tunakuogopa sana. Yani umemliza mpaka TID, umemliza mnyama.
Umefanya machozi yametoka. This is not acting. Sio movie wala nini. Siko kwenye tamthilia hapa. You are one of the best singers katika hii.
Lakini pointi moja ya msingi na kubwa zaidi ambayo kila mtu abidi aijue ama aifahamu kwa wale ambao wameingia fainali. Hakuna fainali nyepesi, yani hakuna fainali rahisi. Yani tukishakuwa tuna rangi tofauti, hiyo ishakuwa ni vita. Kwa hiyo nawapa tahadhari au vipi, taa nyekundu, ile alama ya danger ile. Inabidi wafahamu bwana, kuna kiumbe kinaitwa Milly kinasoma DSJ au vipi? Ameingia fainali, mdada fulani ana sauti ambayo ina penetrate vizuri kwenye masikio ya kila kiumbe ambacho kinasikia. Hapo nazungumzia binadamu mpaka wanyama. Kama anasikia vizuri atakuwa ana enjoy muziki mzuri. Sasa wale ambao wameingia fainali, rafiki yangu, wasitegemee mambo yatakuwa marahisi. Mambo ni magumu kama tebu ya tisa, kwa sababu tumemtoa mshiriki ambaye tunamwaminia. Yaani mgumu kama tebu ya tisa. Yaani.
Katika fainali nimejiandaa vizuri sana, namshukuru Mungu na bado naendelea kujiandaa ili lile lengo liweze kutimilika na mambo mengine yazidi kuendelea, kwa sababu tunajua katika safari yote lazima kutakuwa kuna mshindi na mtu mwingine lazima tu ushindwe. Lakini ni kwamba hata kama ukishindwa, tayari ni step ambayo umeipiga kubwa sana, ni platform kubwa ambayo umeipata na unaweza kuanzia pale. Siku zote unaambiwa anza na kile ulichokuwa nacho.
UnitalentShow.
Kwenye mapenzi you're the murderer, ushaua nafsi ukazizika, you're the sina juu ya kafara, na wanaumia mbele hadhara ni wasojua kuhusu wewe kuwa ni nyoka mwenye madhara. You can call me weak, hakuna perfect kwenye love, we all try to fit in and we all try to live. Usipopenda kiuhakika, what you try to win? Shit, yani ulichange 1 year, so kila bar ulitumika like the cheapest beer.
Kwa jina naitwa Kevin Peter Sauka, ni mzao wa Arusha. Na pia nasoma katika chuo cha IFM mwaka wa tatu nikichukua degree bachelor ya Insurance and Risk Management.
Hata yangu shazizima hisia na kila moyo unaovunjwa, never wonder unahusika pia. Marafiki waliuliza what crazy kwa kila ngoma nayoandika, it's about cheating lady, it's about feeling empty, it's about ego, sina drama nikipenda, it never storytelling.
Mimi ni mshiriki ambaye nilifanikiwa kuingia fainali msimu uliopita na pia msimu huu pia nimeshiriki na nimefanikiwa kuingia fainali.
Shavua gamba uwe kinyonga ili ubadili rangi, unachogopa na ukonga sijuane. Safi, huyo anatoa yule anapoa, ukazigawa kambi, wengine washatoa posa nia wa kuweke ndani. Livaa sketi ukaona ndevu.
Safari yangu ya mziki ilianza nikiwa sekondari kidato cha pili, ambapo mtu ambaye alini-inspire kuingia katika tasnia hii ya mziki alikuwa ni kakaangu ambaye naye pia alikuwa anafanya mziki. Baada ya hapo nikaendelea kuimba, lakini nilikuwa nafanya hivi vitu nikiwa hamna mtu yote anajua kwamba mimi naimba mziki, mpaka nilipoanza kuingia katika UnitalentShow ambapo niliingia nikiwa niko mwaka wa pili. Baada ya kuingia katika Unitalent Competitions nilifanikiwa kuingia finali ambayo ilikuwa ni msimu wa kwanza wa UnitalentShow, ambapo nilikuwa ni mmoja wa rapper ambaye alifanikiwa kuingia finali. Marappers wengine walishindwa kuqualify, kwa hiyo mimi nilikuwa the only rapper ambaye nilifanikiwa kuingia finali. Ilikuwa sio rahisi, competition ilikuwa stiff, watu walikuwa wamejipanga na mimi nilikuwa nimejipanga pia, lakini haikuwa yangu kwa sababu nilishindwa kushinda finali ile. Na safari yangu haikuishia hapo, bali nilianza tena kufanya mziki, niliendelea tena kufanya mziki ambao nilikuwa naufanya, na baada ya muda UnitalentShow season ya pili ikaanza, ambapo nilikuwa napata msukumo kwamba why not nisirudie tena, kwa sababu still I have chance, still bado ni mwanafunzi, still nina kipaji, Nikaona kuliko niendelee kukaa idle, ni bora niingie katika season ya pili ya Unitalent, ndo kachukua uamuzi wa kuchukua form na kuingia katika kinyang'anyiro hichi. Na raundi hii pia nimefanikiwa kuingia fainali kama rapper, na pia natarajia kufanya makubwa katika fainali hii.
Amen, umenisisimua.
Kavanoma.
Yeah, umechora perfect man. Bado unaendelea kudhihirisha wewe ni mkali. Wewe ni mkali mwanangu, hata kama haukupata nafasi bora kwenye kile kipindi kilichopita, lakini wewe ni mkali.
Mimi hofu yangu kubwa katika maisha ni failure. Failure ni moja kati ya hofu kubwa ambayo ina threaten maisha yangu na pia task ambayo nataka kuipursue. Kwa hiyo nikiangalia kwenye aspect ya hofu, mimi kitu ambacho nakiogopa ni failure na kuquit. Ndio maana nimerudi katika season ya pili ya UnitalentShow.
Kama utani lenda town kuregister nikiwa na waza nitakuwa na buzz kali za uhakika, ujue ni hip hop live na kuwa ngumu kuwashika. Ghafla kashika kalamu kisha nkaanza kuandika. Ile kufika namuona G wara wara, yani kabla sijaongea mara TID mnyama, nkaona he majamaa si masuperstar sana, nkaanza lose confidence loijenga toka jana, nkaona fresh.
Kwa swala la support, mimi cha kwanza watu ambao wana support kitu ambacho nakifanya ni familia yangu. Kuanza na kaka yangu ambaye pia ananisaidia katika music production. Ukiona nimerelease ngoma yoyote, my bro unakuta ameweka mkono wake hapo. Na pia wanafunzi ambao ninasoma nao, watu wangu wa karibu ambao wanaona kitu ambacho kilichomo ndani yangu, ni watu ambao wananisupport sana. Sijawahi kuona mtu ambaye anionyesha support katika hii friend cycle yangu au katika watu ambao nakaa nao. Sijaona mtu ambaye ana show hate kwa kile ambacho nakifanya. Kila mtu ana feel proud, kila mtu ana feel ile advancement ya mimi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na pia wananitakia mema. Ndio maana leo unaniona hapa hivi kama mshiriki. Kama nisingepewa support, ingekuwa ni ngumu mimi kurudi katika mashindano haya ya Unitalent Season 2.
Jiandae, anayefuata ni wewe. Nishamsikia TID mnyama kashasema ni yeye, nikapanda kwenye stage kukiwasha kamwenge, mara pap TANESCO sio kakata umeme. Bahati ya nini na kipaji ninacho, kwa makini usiposikia fanya uone kwa macho. Nimejikaza kutusua sije kuchoshwa na haso, kwa kila uwezo nishauonyesha, sasa kazi ni kwako. Unitalent, Unifinance, likuja kwako nionekane, you gave me channel exposure kubwa zaidi ya money, so utane, you got the blessing, sijibane, njoo ufanye, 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 you got the blessing, sijibane, njoo ufanye, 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 you got the blessing, sijibane, njoo ufanye.
Kimwongelea Jinako kwanza, ni moja kati ya my brothers ambao wako very supportive kwenye career ya mtu ambaye ana kipaji ambavyo yeye amekiona. Jinako mimi baada ya kuniambia kwamba najua kwenye season 1 ya Unitalent, kwenye ile ngoma niloimba ya muda, tulifanyia production na yeye aliweka mkono katika kila steps ambayo ilikuwa inahitajika kwa ile ngoma kufanyaje kutoka. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Jinako ni mtu ambaye anaona kipaji na pia aishie hapo, ana support. Kwa hiyo so muone akisema kitu fulani kwamba nitafanya hivi, mjue kwamba kinaishia hewani, no. Kwamba Jinako anaweka mkono wake mpaka pale ambapo atakapoweza kumfikisha yule mtu ambaye amemuona na kipaji.
Kila siku naiona inipi swali la jawabu, siishiwi makosa, nishajitosa ndo sababu nimefungwa vifungo na mizizi ya mababu, kama tabia gereza nimetekwa, si ajabu.
Sababu ya mimi kuwa natokea danger zone most of the time ni kwamba mimi nahisi kwamba kama destiny yako ni kupitia huko, lazima utapitia huko actually, kwa sababu season 1 nilitokea kwenye danger zone and then season 2 kulikuwa kuna the main reason ya mimi kuingia katika danger zone ambao nilikuwa kiafya sikuwa vizuri actually. Kwa wale watu ambao walifanikiwa kuangalia show, afya yangu ilikuwa so nzuri, so ilinizuia mimi kuperform the way ambao nilivyotaka kuperform.
Kelvin, come forward. It's not the end for you. Ni kama tu uko kwenye probation. I understand umesema uko unaumwa. It's unfortunate, pole. But I know you got it. So get well and take it easy. I'll see you.
Kwa hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili pia ni kwamba kadri mashindano yanavyozidi kwenda, competition inakuwa stiff. Naamini kwamba kila mtu ana uwezo wa kufanya kitu katika different levels. Na mimi ninavyokuja katika nusu finali sijapania kwamba kufanya katika lowest level. Ni kwamba inatokea kwamba Umekuwa one among wale watu ambao wamefanya, lakini hujafanya kama watu walivyotarajia utafanya. Kwa hiyo nadhani kwamba ile sio kwamba ni plan ya mtu au sio kwamba mtu ana plan kwamba nitaperform kidogo ili niingie danger zone ndo nitokee danger zone. Hapana, inakuwa kama destiny, inakuwa kama ulitakiwa upite path hii hapa na ndo hiyo hiyo utapitia.
Panchi bado ni ndogo. Mimi nimeuona wimbo ambao umeuimba tofauti na last time. Leo umekuja simple sana, yani umerelax as if I don't know. Kumbuka milioni 10 haipatikani hivyo. Kwa kifupi, leo hujanichengua mwanangu, sikutaki leo.
Kuhusu swala la kutengeneza performance, mimi nadhani kwamba rapper kama rapper, kabla hujaanza kuperform kwenye stage, lazima kile kitu ambacho unakiperform kiwe presentable. Yaani unaweza ukafika pale kwenye stage hata kabla hujaimba watu wakajua the main topic ambao unakuja kuimba inahusiana na nini, kutokana na the way ume stage, the way wale watu wamekuja pale, the way umetengeneza ile performance yako. Kwa hiyo niliona instead ya kuja mimi mwenyewe na kuwaacha audience wafikirie kwamba ni nini msanii huyu anaimba, nikaona ni bora nitengeneze mazingira ambayo yatamfanya audience na judges waelewe kwamba Kelvin anaimba kuhusu kitu fulani in a simplest way, instead ya kucomplicate kwamba mtu asikilize mashairi tu then ajue kwamba unazungumzia nini. Nikaona bora tutengeneze stage ambayo itakuwa na performance ndani yake, ambao katika ile performance mtu ataweza ku capture different ideas about the performance itself. Kwa hiyo nikaona kwamba swala la kuweka wale other participants kwenye performance zangu zita simplify kufikisha ile message ambayo nataka ifike kwa wale audience, instead ya kwenda mimi kama mimi na kuacha audience wachukue ile idea au watengeneze ile idea wenyewe kwenye vichwa vyao bila kupata support yote kutoka kwangu.
Yes, that was a good message, nimependa. Makofi tena tafadhali kwa Kelvin Sauti. Siwezi kusema kwamba wimbo hujautendea haki kwa sababu the best advantage you have, na siku zote kitu ambacho unawin watu wengi, you're coming out with your own script and you portray it the way you wrote it, the way you want it. So the song to me sounds fantastic, hata kama hujarekodiwa. I love the idea. And also, maudhui is what really matters at the end of the day. We need to deliver what we know kwa society. Kwa hiyo, your message, it's so unique. Me, I'll give you a go ahead, my man. Asante sana.
Pia napenda kurudisha shukrani zangu za dhati kwa watu wote ambao wanaonyesha support kwangu, ikiwemo wanafunzi wenzangu, wale mafans ambao wanafuatilia pia mziki wangu, na watu wote ambao wamedevote muda wao kufuatilia kile ambacho nakifanya, na wale wote ambao wameonyesha support zao kwa njia tofauti tofauti. Narudisha shukrani kwao pia, na pia napenda kuendelea kuomba support yao tukiwa tunaelekea katika fainali. Waendelee kuonyesha mwitikio ambao wameonyesha kuanzia tukiwa mwanzo kabisa wa mashindano haya, kwa sababu kuna watu ambao wameonyesha support kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika. Na pia naendelea kuomba Maroon Entertainment pia kuonyesha nguvu kubwa katika kusapoti kile ambacho tunakifanya.
Unitalent, yeah.